Nampongeza na namuomba Mwenyezi Mungu amzidishie fikra. Mimi nina nukta mbili. Nukta ya kwanza, mimi kero yangu au maoni yangu yanaenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji atutendee haki baadhi ya wafanyabiashara. Sababu kuna kero zingine sisi inabidi tumweleze mkurugenzi. Pameshaitishwa vikao kwa zaidi ya vinne, mkurugenzi anamtuma mwakilishi. Sisi hatuna shida na mwakilishi, sisi tuna shida na mkurugenzi. Sababu inawezekana mwakilishi anayemtuma ndiye mwenye makosa. Huwezi kuchukua sumu kampa aliye mchawi wako kamwambia kampe fulani akutilie wewe, swala ambalo haliwezekani. Kwa kuthibitishia hilo la kusema sisi tuna changamoto na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji, na haya niyesema, nataka nikupe nukta kama mbili. Nukta ya kwanza, mimi miaka kama mitatu iliyopita nimewahi kupelekwa polisi kwa sababu zimepita siku 35 muda wa leseni, nikapelekwa polisi, tukayamaliza, nikarudi. Na katika watu ambao walinipeleka polisi, Majura alikuwepo, Mheshimiwa Majura alikuwepo. Lile likapita. Nikafanya jitihada mwaka jana swala la kufuatilia leseni. Nimefuatilia leseni, nimeenda ofisi ya biashara karibu mara 4. Tatizo kubwa ni control number ilikuwa inasumbua. Lakini siku ya siku nimekuja kupigwa faini, nikalipa 125,000 kwa uzembe ambayo wa control number, sio mimi, kuepuka kupelekwa tena polisi. Alipokuja Mheshimiwa Majura mwaka huu, nikamwambia Mheshimiwa Majura, mwaka huu kuna mambo mawili tu. Kuna uwezekano wa kunifungia duka langu, na kunifungia duka hutaweza, la utanipeleka polisi.